Gilly Bonny Online TV.
Shukuru kwa matokeo ya form 2. Nataka sitaki unafiki hapa. Kwa sababu nitakuwa mnafiki mtanitolea takwimu. Kama tunavyoyaona ndivyo yalivyo. Naomba nirudie hiyo. Kama tunavyoyaona kwenye mitandao ndivyo yalivyo. Lakini naamini ndivyo yalivyo kwa sababu hakuna aliye mamlaka iliyokanusha. Sijui kama unanielewa.
Naam.
Hakuna mamlaka iliyokanusha.
Wametangaza wahusika.
Wewe wahusika. Unajua mwanzoni mimi nilifikiri ni ile chemistry, physics, hesabu na biology. Lakini jana imetoka orodha nzima ile. Hata civics wamefeli, hata history wamefeli, hata geography wamefeli. Imetoka sasa, kuna orodha ile inayoonyesha A wangapi, B ngapi, C ngapi, D ngapi kwa kila somo. Wamefeli. Hata civics, hata history, hata geography, hata Kiingereza. Sasa niseme matokeo yale hayajamfurahisha mtu yoyote. Hayajakufurahisha wewe, wala hayajanifurahisha mimi, wala hayajamfurahisha mtu yeyote. Matokeo ya form 2 ya mwaka huu, yani watu wale waliofanya mtihani mwaka 2022, kwa kweli yametutia huzuni kubwa sana. Sasa sitaki kunyosha mkono kwa mtu. Ukianza kunyosha vidole sasa hivi kwa watu utawaonea. Kwa sababu failure hii, mtu mmoja juzi akaniambia, sasa mnafanyaje wewe Dennis, wewe na Samia wako sijui. Yuko mtu alinipigia simu nikamwambia wewe sikiliza bwana. Tatizo la watoto wanao fail form 2 ni tatizo letu sote. Si la Samia. Hapana. Sote kama nchi, mimi, wewe, mzazi, mtu uliye na mtoto shule, usiyekuwa na mtoto, kama huna ndugu yako anaye, shangazi yako anaye, mama mdogo anaye, kaka yako anaye, ni tatizo letu sote. Inabidi wote kwa pamoja tuumwe vichwa na tuseme tunamwachia Samia tu. Hapana, tuumwe vichwa tuone tunafanyaje haya mambo yasitokee. Shida ni nini? Takueleza kwa haraka ili tumalize. Shida kubwa ni sera zetu na policies zetu, sera zetu za elimu kuanzia huko huko miaka ya zamani, si ndio? Kuja hivi kuna mahala we went wrong. La kwanza hilo. Lakini la pili, tumekuwa hatui consistent kisera kwenye elimu. Mwaka huu tunapanga hiki, mwaka kesho tunapanga hiki kwenye sera. Mwaka kesho kutwa tunapanga hiki. Unakumbuka tulianza ubishi wa Kiingereza kifundishwe sijui nini, Kiswahili ndio kifundishwe. Unakumbuka? Lakini tukaja sijui tuna maubishi ubishi mengi ambayo hayatusaidii kitu. Tunaishia hapo, matokeo yake ndiyo haya. Kwa hiyo kwanza nawapa pole watoto waliofeli. Nachotaka kuambia wale watoto waliofeli form 2 na wazazi na walezi ni kwamba wasikate tamaa. La kwanza hilo. Hiyo iwape nguvu ya kusema tunafanya nini, kwa sababu ndoto za wale watoto lazima zitimie. Ndoto za wale watoto lazima tuhakikishe sisi wazazi na walezi na Watanzania tunazitimiza. Na ninapoyaangalia yale matokeo, mwandishi wa habari, naangalia wasichana, watoto wa kike tunaotaka wawe wanasayansi, wawe mainjinia. Mwaka jana mimi nimepata bahati, mwanangu wa kuzaa amemaliza masters ya mechanical engineering chuo kikuu cha Dar es Salaam, mwanangu wa kuzaa. Na kwenye hotuba niliyoitoa usiku ule, siku ya graduation yake, nilisema hakuna ninachojivunia kama kuona mtoto wa kike anakuwa engineer, anakuwa daktari, anakuwa mathematician. Inanipa faraja kubwa kwa sababu ndio madaktari wetu wa kike wanaokwenda kupasua wakina mama wanaoenda kujifungua, watakao kwenda kudili na gynecology treatment za mama kule mahospitalini. Ni sayansi hizi, tukiona kina mama wengi kwenye electricity, kwenye train za SGR, kwenye meli, kwenye na kadhalika, au sio? Watu wenye ulemavu, yuko form 2 amekwisha feli, what next? Inauma. Kwa hiyo ni shauri ya sera zetu za toka zamani. Kwa hiyo hatuna haja ya kunyosheana vidole. Ninachoshukuru ni kwamba Watanzania kwenye mitandao ya kijamii wamejitoa kwa wingi kutoa maoni. Sasa ni waombe wahusika wa elimu, maoni yote yanayotolewa Twitter, Instagram, LinkedIn, Facebook, Google, YouTube na kadhalika, wasiyabeze. Wafanye nini? Wayabebe, ili tufanye kitu kimoja ninachotaka kusema kwa kumalizia, mwandishi wa habari, tufanye total overhaul ya education system yetu. Sijui kama unajua overhaul. Wewe una gari unaendesha?
Nalo.
Unapocheki maji kwenye injini yako ya gari, hiyo hatuiti overhaul.
Unapotoa zile plug kuangalia kama zinachoma, hiyo hatuiti overhaul. Unapocheki chekechi ya ile ya oil kwenye engine ya gari yako, hatuiti overhaul. Overhaul tunakuja tunachukua lile engine lote kwenye gari yako, tunaliweka chini, tunalichangua kama karanga, kila kitu peke yake, halafu tunaliweka pamoja, halafu tunalinyanyua tena, tunalirudisha kwenye gari. Hiyo ni major nini? Overhaul. Education system yetu kwa msingi na sekondari inahitaji nini? Overhaul, sio service. Sasa angalizo langu ni nini ili tumalize? Natoa angalizo kwa wahusika wa elimu, kwa wahusika wa elimu, baada ya hii form 2 ilichotuonyesha hii, wasiende kuunda kamati au tume za kushughulikia tatizo hili kwa kuwaweka waliosababisha tatizo. Naomba nirudie. Natoa angalizo kwa wahusika wa elimu, wasiende kutuundia kamati au tume au kikosi kazi cha kushughulikia failures za form 2 mwaka huu kwa kuwaweka waliosababisha haya, kwa maana ya sera ndani ya kamati zile. Ifike pahali, unajua kuna watu wengine wanawekwa kwenye kila kamati, kwenye kile tume, hawana chochote kichwani, ila wana jina. Jina lake kila mahali linaapia, hana jipya. Sasa mtu aliyetuharibia 2010, 15, 16 akaunda vitu ambavyo vinatufelisha leo, unamchukua tena unasema huyu ndiye atakuwa mwenyekiti wa hii kamati, ataisimamia fulani. A failure, can a failure go to rescue a failure? Failure is a failure. Let him fail there. Wakae chini watafute watu makini. Tena ianze kwenye ngazi ya kata, ije kwenye ngazi ya wilaya, ije kwenye ngazi ya mkoa, si ndio shule ziliko? Wakae kata, au sio? Shule zetu hizi za kata hii, shida ni nini? Ni maabara za sayansi, ni walimu. Kila kata iwe na matatizo yake yaliyopelekea kufeli kwenye kata ile, na hapo inakuwa imeanzia kwenye shule yenyewe, si ndio? Kila shule inakuja kwenye kata, halafu ije kwenye wilaya, kwamba wilaya yetu tumefeli kiasi hiki, shida ya wilaya hii ni ipi? Ikitoka pale ije kwenye mkoa, ndio ije kitaifa, halafu tuone tunafanyaje. Lakini tunahitaji, narudia, overhaul ya system na consistency. Tukubaliane, lugha ni Kiswahili primary au ni Kiingereza? Lazima tukubaliane, twende tukubaliane na tujue kwamba inakuwaje. Ni mmoja akanipigia simu kutoka Iringa jana, akaniambia alijua sijui nitaongea huyo, sijui naye kama mganga wa kienyeji yule, sijui ana upako, sio mganga wa kienyeji, ana upako maka sijui kama alijua kama utaniuliza hili swali leo. Kanipigia simu leo asubuhi kutoka Iringa, akaniambia nikueleza kitu kimoja Dennis. Nikamwambia ndio. Akasema hebu angalieni walimu wa sayansi tunao wangapi kwenye kila shule, tafuteni idadi hiyo au orodha, halafu mkiipata ndio mtakapojua kwamba shida ni walimu hawatoshi au waliopo, na waliopo muwaulize walienda kwenye orientation courses au review courses za kuongeza ujuzi lini kwa mara ya mwisho na kujifunza kutoka kwa wengine, zile orientation za walimu, au sio? Anasema hebu litafute hilo, ukilipata kwenye shule kadhaa halafu utanieleza. Ni mwalimu amenipigia simu, mwalimu mstaafu kutoka Iringa, na nimemwelewa. Mwingine kutoka Mwanza alinipigia simu jana, ni mwalimu ambaye ni mjomba wangu mimi, anafundisha Mwanza. Akaniambia umeona failures? Nikamwambia mwalimu, wewe unafundisha sekondari ndio, shida ni nini? Akasema kuna mambo mengi. Akaongelea habari ya motisha za walimu, uhaba wa walimu, lakini moja aliloliongelea yeye akasema inabidi ifike pahala tujiulize tunahitaji wanafunzi wangapi darasani, idadi ile, au shule iwe na wanafunzi wangapi wa kidato fulani. Kwa sababu anasema inaweza ikafika mahala ukakuta shule ina wanafunzi wengi ambao management yake kwa maana ya walimu ikawa kidogo ni ngumu mwalimu mmoja kumanage idadi fulani ya wanafunzi. Kwa hiyo amesema hilo nalo pia tuliangalie. The good thing tulio nayo ni moja, kwa kumalizia. Serikali ya awamu ya sita, swala la elimu imelipa kipaumbele. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na serikali wamejenga vyumba vya madarasa vya kutosha na wanaendelea kujenga kwa kasi kubwa nyumba za walimu, maabara, maktaba na kadhalika. Ni swala ambalo ni kipaumbele cha serikali ya awamu ya sita. Ni imani yangu kwamba haya yaliyotokea serikali itayabeba kama yalivyo, yamekwisha tokea, lakini ni imani yangu kwamba serikali ya awamu ya sita itahakikisha kwamba haya hatuyaoni tena, hatuoni hizi failures kadiri tunavyokwenda, kwa sababu zinawa discourage watoto, zinaua ndoto zao, na ukiendelea na hii inaweza ikaja ikakuletea shida mbele ya safari kielimu.
Kwa sababu combinations kwa mfano za sayansi mwaka 2025 za form 5 zitatoka wapi? Tuwa kweli hazipo. Kama zipo ni wanafunzi wachache sana, si ndio? 10%, 15%. Kwa hiyo ni imani yangu kwa kuwa serikali ya awamu ya sita ipo, ni sikivu, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, na naamini amekwisha liona Mheshimiwa Rais hili la failure za form 2, naamini amekwisha liona, na ni imani yangu kwamba atalisimamia, na kama nilivyosema wale watu wa elimu wanaoteua watu kwenye hizi kamati, maana kuna watu ambao amewakabidhi masuala ya elimu, basi wahakikishe kamati wanazoziunda, tume wanazoziunda kwenda kuiangalia hapa zisibebe tena watu ambao ni failures, na ambao waweke watu watakaotupa sababu na watakaoleta kutuambia exactly katika ile overhaul what should we do as a country. Naamini kwa serikali iliyoko madarakani hili watalikabili, hili watalishughulikia, na hawa watoto ndoto zao hazitakatika ambao wamefeli, na watakuja they will proceed kwa namna moja au nyingine. Na nirudie kuwapa moyo hawa watoto waliofeli na wazazi na walezi kwamba Mungu atawasimamia, ndoto zao zitatimia, na Rais Samia atawasimamia na imani na serikali yake, na ndoto zao zitatimia.
Sawa, dakta, nadhani tumefika mwisho. Mimi nikushukuru sana.
Ndio. Nakushukuru sana Mheshimiwa Gilbert Boniface, na niwaombe wa Tanzania muendelee ku subscribe na kulike Gilly Bonny Online TV, nafikiri ndio ya kwenu, na wengine wote ambao tuko nao.
Ndio.
Wewe umehoji kwa niaba ya wengine, lakini muendelee pia kusubscribe online nyingine zote nyingi, Mwanahalisi Digital, Global, Wasafi, Miradi Yayo, TBC, ITV, Clouds na wengine wote, siwezi kuwataja nikawamaliza. Na wote hao waandishi wa habari wa vyombo vyote na ambao sikuwataja, wa Mwananchi na wengine, na watakia, na Mwanahalisi na Mwananchi na wengine, na watakia kila la heri, na watakia heri ya mwaka mpya wa 2023. Tumeanza na kuona teuzi na tenguzi, teuzi na tenguzi, na wengine wakatenguliwa kabla ya kufanyaje, ya kuapishwa, si ndio?
Mm. Mm.
Ndio maana yake hiyo.
Mm. Mm.
Mmoja alinipigia akasema, mbona dokta, sijaelewa, kuna mtu ameteuliwa alafu kabla hajaapishwa akatenguliwa. Nikamwambia mambo ya kawaida. Unakumbuka yule wa TPDC?
Mm. Mm.
Wa TPDC aliteuliwa saa 12 jioni, tukatangaziwa na Gerson Msigwa akiwa bado Ikulu.
Mambo ya kawaida.
Tunapiga mswaki saa 12 asubuhi, kishatenguliwa tena kaapishwa mwingine. Nikamwambia mambo ya kawaida. Kwa hiyo tumeanza na tenguzi. Kwa hiyo watakao teuliwa, kwa sababu kazi ya rais ni kuteua, na kwa hiyo ni watakie heri watakaoteuliwa.
Teua na kuteua.
Kama kutakuwa kuna teuzi, najua zitakuwepo zozote zile, hatuwezi kukaa bila teuzi.
Mm.
Teuzi Zuhura Yunus kutuambia teuzi teuzi. Kwa hiyo kila atakayeteuliwa mimi nimtakie kila la heri, la nimtake anayeteuliwa aende akafanye kazi aliyoteuliwa kuifanya kwa moyo wa uadilifu na kwa mipaka yake ya kazi kama anavyoelekeza rais kila siku, na kwa utiifu mkubwa kwa mamlaka zilizomteua na utiifu mkubwa kwa wananchi na Watanzania nao watumikia. Kwa hiyo ndio kubwa katika teuzi hizi za aina yoyote ile, na amekuwa akilisisitiza mwenyewe Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nawashukuru sana, niwatakie kazi njema na niwashukuru kwa kuwa na mimi mwanzo wa mwaka, na niamini kwamba kwa uwezo wa Mungu, Mungu atubariki tuweze kukutana kadiri tunavyokwenda mwaka 2023. Nawashukuru sana. Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.